Wakati wa kuinuliwa hauonekani kwa jinsi ya mwili. Naongea nawe mtu wa Mungu. Wakati wa kuinuliwa na Mungu hauonekani kwa jinsi ya mwili. Lakini pia wakati wa kuinuliwa ni kipindi. Sema ni kipindi. Yaani kwa mfano tuchukulie ni mwezi. Ni mwezi wa kuinuliwa. Sasa kwa mfano mwezi wako wa kuinuliwa ni mwezi wa 8 kwenda mbele. Sasa mashambulizi yanaanza mwezi wa 5 na yenyewe kukuharibia mwezi wa 8. Hivi naongea na wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wako wa kuinuliwa ni mwakani. Mashambulizi yanaanza miaka 3 nyuma ili kwenda kuharibu wakati wako wa kuinuliwa. Sema nitashinda kwa jina la Yesu. Sijasikia sauti ya kanisa. Nitashinda kwa jina la Yesu. Halo? Kitabu cha Luka 22 mstari wa 31. Hapo niliandika vibaya, nimefutafuta, lakini naamini ni hivyo. Anayeweza kutupatia haraka haraka, yani angekuwa ameshatusomea. Luka 32 mstari wa 21. Sasa 31, 22 31.
Nitasoma katika Bwana inasema, akasema, Simon, Simon, tazama, Shetani amewateka ninyi, amewateka ninyi
Ndio akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amefanya nini jamani? Amefanya nini? Amewateka. Amefanya nini shetani? Ameteka. Ehe.
apate kuwapepeta
Apate kufanya nini? Mimi sipepetwi kwa jina la Yesu. Mimi nakataa kupepetwa kwa jina la Yesu. Kataa kupepetwa kwa jina la Yesu. Shetani amewateka. Amewateka. Hivi unafahamu kuteka? Ametuchukua mateka apate kufanya nini? Kutupepeta. Ehe.
kama vile ngano.
Kama vile ngano.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Ehe. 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 Ili imani yako isitindike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amewateka apate kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea imani yako isitindike. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, na wewe imani yako isitindike kwa jina la Yesu. Wakati wako wa kuinuliwa unakuja katika jina la Yesu. Bwana alikuwa anasema wametekwa kwa sababu saa yao ya kuinuliwa inakuja. Na ni kweli tumeona saa ya kuinuliwa kwa kina Petro ilikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini pamoja na kwamba saa inakuja, kuna shetani amewateka apate kuwapepeta. Anasema lakini nimeshakuombea, nimekuombea ili imani yako isitindike. Niseme Yesu amekuombea. Haleluya. Roho Mtakatifu amekuombea, imani yako haitatindika. Endapo ukasimama imara, imani yako haitatindika kwa jina la Yesu. Hebu mpe Bwana makofi na vigelegele. Amen. Niende tena haraka. Wakati gani? Wakati gani? Wakati wa udhaifu. Wakati gani jamani? Wa udhaifu. Wakati wa udhaifu. Nyakati za mashambulizi huja wakati wa udhaifu. Udhaifu upi? Unisikilize. Udhaifu wa fedha namba 1. Kwa mfano, huna fedha ya kula. Amen. Huna fedha ya huoni mbele wala nyuma, huoni mwelekeo. Alafu ndipo linakuja shambulizi sasa. Mtego huo, mtego wa nini? Mtego wa kuanguka kwenye zinaa. Naongea nawe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa udhaifu. Halo? Udhaifu ni uhitaji. Naongea nawe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni saa ambayo mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, unasema sasa, inakusemesha sauti, nasema sasa, ina maana mimi sio mwanamke, na mimi pia ninapendwa, na mimi pia ninatafutwa, na mimi pia nitashindana. Hivi naongea nawe mwana wa Mungu. Bwana Yesu sasa sema na mimi nataka nimuoneshe. Umuoneshe nani? Umuoneshe Mungu, umuoneshe mume wako, umuoneshe shetani. Nataka nimuoneshe kwamba na mimi ni mwanamke. Nataka nimuoneshe kwamba na mimi ni binti. Nataka nimuoneshe kwamba na mimi napendwa. Ni nyakati za kushambuliwa zimekuja kwenye udhaifu wako. Shinda udhaifu kwa jina la Yesu. Shinda udhaifu kwa jina la Yesu. Shinda nyakati za udhaifu kwa jina la Yesu. Usishindane kutenda dhambi, shindana kutenda mema. Ndio maana Biblia inasema hivi, tunaushinda uovu kwa kutenda mema.
Naongea nawe mwana wa Mungu. Bwana Yesu sasa, wakati wa uhitaji, wakati wa udhaifu wako, wakati umepungukiwa, wakati unatafuta kitu fulani, ndipo hapo hapo shambulizi hupenya. Shetani anajua kwenye kichwa chako ya kwamba unawaza mchana na usiku kitu fulani, anapenyeza wazo hapo. Ninaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha na kesho na kesho kutwa usimame imara kwa jina la Yesu. Ukikuta uko kwenye udhaifu, kwenye uhitaji, mwana wa Mungu, linapenya wazo. Mtu anakuambia wewe mwanamke, wewe ni mzuri sana, ujue tayari. Hivi naongea na wewe? Tayari limeanza kupenya, limeona udhaifu. Ya Yesu, naomba lishindwe kwa jina la Yesu. Naongea na wewe. Usiseme oh, unajua wewe ni mzuri. Unajua sijawahi kuambiwa neno kama hili. Imepenya katikati ya udhaifu wako. Shinda udhaifu kwa jina la Yesu. Shinda katika jina la Yesu. Sio kwamba wewe ni mzuri, shetani anakuambia wewe ni wakufa. Sikiliza, shetani anakuambia wewe ni mzuri, maana kinyume chake shetani anakuambia wewe ni wakufa. Maana kila roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Anataka kuue kabla ya wakati wako. Moyoni mwako sema, "Ee Yesu, nilishajifunza, nalijua hili, naijua hii." Shindwa kwa jina la Yesu. Tembea na udhaifu wako na upungufu wako, alafu Mungu atakutukuza kwa jina la Yesu. Mungu atakuinua kwa jina la Yesu. Shinda udhaifu. Naongea na wewe. Halo? Naongea na wewe. Hebu gonga na mwenzako mwambie shinda udhaifu. Mwambie usitekwe ovyo. Wewe ni askari. Amen. Amen. Katika udhaifu. Nimesema udhaifu nini? Ni udhaifu ni uhitaji. Ni sukuma mwenzako mwambie udhaifu ni uhitaji. Umenielewa? Haya, nakimbia. Wakati wa majira mapya. Hapo utasoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo. Andika hapo ndio tuliotoka point hiyo. Utamwona Yesu wakati wa uhitaji wake wa njaa, si ndio? Shetani anamjia sasa, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza nini? Mawe yawe mkate. Alafu baadaye unaona point yake ya mwisho anasema, baadaye anasema nisujudie Bwana. Amina. Kumbe point yake anataka asujudiwe, si ndio? Nisujudie, mimi nitakupa vyote hivi. Mwambie kwa jina la Yesu ushindwe. Vyote navyo Bwana, vyote navyo Mungu, vyote ni mali ya Bwana katika jina la Yesu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Inashuka. Inashuka mwana wa Mungu. Unielewe vizuri. Majira mapya, sema majira mapya. Sema majira mapya. Sema tena majira mapya. Oho, haleluya. Unajua watu wengi wanapotelea kwenye majira mapya eti. Sikiliza, unawezekana huyajui majira mapya, nikwambie. Mwangalie kijana akianza kupata tundevu. Nataka nikwambie majira mapya. Mwangalie binti kifua kikianza kupata tumatiti. Unataka nikwambie majira mapya? Pale ndipo mtu unaangalia kijana pale anaanza kuona na sauti alikuwa anaongea. Na. Hivi naongea na yeye. Bwana Yesu sasa pale ndipo anaanza kujiona kidume. Pale anapoona kwamba analingana na babu yake. Hivi naongea na wewe mwanangu. Anaona akili yake na babu yake vinalingana. Akili yake na mama yake vinalingana. Fahamu wake na baba yake unalingana. Hivi naongea na wewe mwana wa Mungu. Pale ndipo anaanza kujiona ya kwamba anaweza kufanya chochote chini ya jua. Na ndipo pale pale shetani anapojiona, yani wakati wa majira mapya ndio maana nimekuwa na mimi mama na kifua na mimi na kifua. Baba na ndevu na mimi nina ndevu.
Mwendo wa kambale.
Bwana Yesu sasa nimesema nimekuwa. Amen. Ndiyo majira mapya yanayopoteza watu wengi. Sasa shetani akishakiona kile kiburi cha nimekuwa, ndipo pale pale anapopenyeza sasa mambo ya ukubwa. Kwamba okay, waliokuwa wanafanyaga hivi. Waliokuwa wanafanyaga hivi. Ndipo nashangaa binti wa watu kamimba pa. Si waliokuwa wanakuwaga na tumimba, ameanza kutoa macho kama pweza ndani ya nyumba yake. Hivi naongea naye. Bwana Yesu sasa tumekuwa waliokuwa wanakuwaga na mimba.
Macho eh. Alo! Alo! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa majira mapya, majira mapya yanaweza yakakunyima utulivu. Majira mapya yanafanyaga mabinti wanatokea kwenye madirisha. Majira mapya yanafanya vijana hawalali ndani. Majira mapya. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Tikisa mwenzako mwambie majira mapya. Hey, majira mengine mapya nikwambie. Kipofu akiona mwezi. Unasema mchungaji amesemeje? Kipofu akiona mwezi. Sikiliza. Kuna mtu mmoja akifanikiwa, wengine watateseka.
Amen kubwa.
Naongea na wewe. Kipofu akifanya nini?
Akiona mwezi. Gizani mtaisoma.
Haleluya. Kweli mtaisoma namba.
Ndio.
Bwana Yesu sasa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ameona mwezi, majira. Na shetani anapenyezea kakiburi hapo hapo. Mwishoni kwa sababu ya kakiburi unakuta kila kitu piu. Alafu unaanza kujifikiria hivi narudi vipi kwa hawa hawa? Hivi naongea na wewe? Bwana Yesu sasa, tikisa mwenzako mwambie majira. Sema tena majira. Usipaparike na majira mapya. Simama wewe kama wewe katika jina la Yesu. Majira mapya asikusumbue. Tuliza ufahamu wako, tuliza ubongo wako, simama kwa miguu yako, utashinda katika jina la Yesu. Amen. Nimesema mashambulizi yanakuja kwenye majira. Amen. Amen. Okay. Namalizia kwenye kipengele hiki. Nimesema nitalifundisha somo kama lilivyo. Oh, nimezidisha muda. Amen. Nitaishia kwenye pointi hii. Muda umeshaenda na nilikuwa nafundisha na nimeomba muda wenyewe, praise mnanilia muda sana. Yaani mnaniharibia muda mno. Mnaniharibia.